Asante kwa kuendelea kututazama, lakini kuna watazamaji wameomba kwamba barua iliyoandikwa na Balozi Humphrey Polepole ambayo alijiuzuru hapo jana kwamba nisome angalau kwa utuo, yani neno hadi neno. Nami sina ajizi, naomba nikuletee kama ifuatavyo. Barua hii inatoka kwa ndugu Humphrey Polepole wa SLP 32 Dar es Salaam. Namba ya WhatsApp ni jumlisha 13057744396. Imeandikwa Julai 13 mwaka 2025. Barua inasema: Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu, Dar es Salaam, Tanzania. Yahusu taarifa ya kujiuzuru nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu, naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi wa umma nikiwa balozi mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela na Guyana. Anasema uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa masuala ama uongozi katika nchi yetu. Uongozi wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 2020 mpaka Machi 2022, na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi, Machi 2022, Aprili 2023 na Havana, Cuba, Aprili 2023 na Julai 2025. Polepole anaendelea kwa kuandika katika paragrafu ya 3 akisema: Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipa kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini lilikuwa ama lilikuwepo kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimamika, kuyasimika, kuyasimamia, kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ulionipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Polepole anaendelea kwa kusema, hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhana wa dhati wa kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali. Anaendelea akisema, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kukihuisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo kwa pamoja hukipa chama sura ng'avu mbele ya umma kabla uchaguzi. Desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa Nguzo muhimu ya ukubalifu na ushindi wa CCM mbele ya umma. Imekuwepo kauli mbiu maarufu ambayo ya Chama cha Mapinduzi isemayo, chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa, ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu, mtu, kikundi au chama, taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu, uwajibikaji na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Polepole anamaliza kwa kusema, Mheshimiwa Rais, nashukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Kwa heshima kubwa, Humphrey Harrison Polepole. Nakala kwa Katibu Mkuu, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mtazamaji, hii ndiyo barua ambayo iliandikwa na Humphrey Polepole, na kama watazamaji wengi walivyoomba kwamba nisome kwa utuo ili waielewe kwa uzuri, nami nimefanya hivyo. Nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako kuhusiana na barua hii ya Humphrey Polepole na jukumu hili ambalo amejitwisha la kujiuzuru, lakini si kujiuzuru tu, bali kuandika na kusema haya ambayo ameyasema. Karibu kwa mtazamo wako.